Ningependa pia kujibu swali ambalo liliulizwa kuhusu rangi nyeusi kwenye ufizi, gums. Waafrika, katika Afrika tunaona kwamba watu wengi wako na gums ambazo ziko na ile pigment nyeusi tunaita melanin, na ni kawaida. Watu wengine wako na gums ambazo ni nyekundu, pinkish, na kuna wale ambazo wako na gums nyeusi. Hiyo ni kawaida, ni hali ya mwili, haifai kuwa na shida.
Nadhani aliuliza meno karibu na ufizi, meno yanakuwa meusi. Ndio aliuliza tatizo linakuwa ni nini?
O, kama jino linakuwa nyeusi karibu na ufizi, reason ambayo ni ya kwanza, sababu ya kwanza ni kwamba labda kulikuwa na kuoza ambayo ilikuwa imeanza katika hiyo sehemu, sana sana kwa sababu ya kutosafisha hiyo sehemu, kwa sababu kuna wale ambao wanasafisha jino tu, hawasafishi hiyo interface ya jino na kwenye gum, na hapo kuna mahali ambapo hiyo bacteria zitaanza hiyo process yao. Lakini unapokuwa inawezekana kwamba decay ilikuwa imeanza, kuoza ilikuwa imeanza, kisha akaanza kusafisha vizuri na ile decay ika stop, na tunaona kwamba kuna kitu ambayo tunaita katika dentistry arrested caries, na huwa zinakuwa na hiyo rangi ambayo ni nyeusi katika hiyo sehemu. That is a likelihood. Hii inakuwa ni mojawapo ya sababu. Pili, inaweza kuwa kwamba ni stains. Tuna stains katika meno, tunakula kahawa, tuna sukuma wiki, chakula ambazo tunakula ziko na pigments, hizo rangi, na nyingi sana sana hata tobacco users, hiyo moshi ina stain meno, lakini hizi ni stains ambazo ukimtembelea daktari wa meno anaweza kuzipolish. Huwa zinapolishiwa wakati anafanya ile cleaning na zinatoka.
Labda pia wale ambao wanatumia maji ya chumvi ambayo yanafanya meno yao yanabadili rangi. Naona kuna wengine wameuliza wanaweza kufanya nini? Yanaweza kusafishwa yakawa meupe tena.
Asante. Nafikiri maji ya chumvi ambayo unaongelea ni ile fluoride katika maji. Hapa Kenya na nchi zingine tuko na fluoride ambayo iko freely flowing katika maji yetu, mito na borehole zetu. Kuna fluoride nyingi katika sehemu, hata hapa Nairobi, sehemu za Ngong, sehemu za hata hapa Kitengela na kadhalika, kuna fluoride nyingi katika maji, na tunapotumia haya maji wakati meno yanakuwa yana develop, kwa watu wazima ambao meno yao tayari imekomaa huwa haina effect, lakini kwa wale wachanga jino linapo develop kisha iwe kwamba unatumia hiyo maji ambayo iko na fluoride kupita kiasi, basi uwezekano ni kwamba utakuwa na kitu ambacho tunaita dental fluorosis. Dental fluorosis ni rangi ya jino kuathirika, bali si rangi tu, pia hiyo form, structure ya jino kuathirika to the extent whereby inaonekana kwamba it's a discoloration, na sometimes unaona kwamba ikiwa severe huwa ni inakuwa brown sana, wakati wengine inakuwa sometimes black. Ile mild form utaona tu kwamba jino linaonekana lina madoa madoa ambayo hayaonekani vizuri. Kwa hivyo that one we can prevent kwa kutotumia maji ambayo yako na fluoride nyingi, lakini kama tayari imeshafanyika, it is very hard to reverse it.
Naam.
Hauwezi reverse.
Naam.
Jambo la kufanya ni kutembelea daktari wa meno aweze kufanya nini? Kutumia other cosmetic ways. Kuna mambo mengi ambayo daktari anafanya kukupa hiyo smile ambayo ungependa.
Kama hiyo imekuja ya kubleach meno, sijui kama hiyo ni hatari.
Kuna njia nyingi, kuna hiyo kubleach, kuna sometimes huwa tunafunikia, tunafanya masking, sometimes tunaweka hata vitu ambavyo tunaita veneers.
No.
Kuna njia nyingi za kufanya jino lionekane nzuri.
Naam. Naona maswali ni mengi sana, sijui tutayajibu vipi.
Asante. Kuna swali
Kuna hiyo labda sijui utayajibu kwa swali moja. Kuna wale wanasema meno yao yako weak sana, kuna wale wanaosema kwamba meno yao yana sensitivity, na pia pale ambapo umetajia kuhusu kujaza meno, meno yanapooza, mara nyingine tulikuwa tukijua awali kwamba unang'oa lile jino, lakini sasa kuna mbinu tofauti ambazo zimeletwa ambapo huhitajiki kung'oa lile jino, unaenda unajazwa. Sijui kuna hatari gani, labda hayo uyajibu kwa pamoja kwa ufupi ndio tuweze kujibu maswali zaidi.
Asante. Asante. Ningependa kusema kwamba hii ndio business ya madaktari wa meno. This is why we are here. Tuko hapa ili tuweze kukupa that good oral hygiene, I mean oral health. Na madaktari wengi wa meno ambao wako qualified, sio rahisi ama sio hawatoi meno, hawapendi kutoa meno. Ningependa kusema ya kwamba we are trained to preserve. Kwa hivyo unapo Watu wanasema dawa ya jino ni kung'oa. Si kweli. Unapokuja pale na jino lina tundu, kulingana na extent ya hiyo, kuna mambo mengi ambayo tunaweza fanya. Jambo la kwanza ni kujaza jino, na watu wengi wanatembea na wako na meno ambayo yamejazwa na ni mema na yana function vizuri na hana hata uchungu wowote. Kujaza meno is a very simple procedure ambayo tunafanya na tuna arrest ile decay process na bado unaendelea kuwa na jino lako. Kuna mambo kama root canal treatments, wakati unakuja na hiyo tundu imekuwa imeathiri jino zaidi mpaka jino likawa na infection, tutakufanyia root canal na tuweze ku reconstruct jino lako ili uweze kulitumia. Kwa hivyo ningependa ku discourage watu ambao kama huyu ambaye alisema ako 25 years na amepoteza meno sijui matatu. Sasa kama hiyo ndio trend, basi maybe akifika miaka 50 atakuwa amepoteza meno mingi. Na tuna discourage hiyo sana. Tungependa kumwambia kwamba madaktari kazi yao ni kupreserve.
Na sensitivity inasababishwa na nini? Nataka tuende upesi kwa sababu maswali ni mengi, hatujajibu pia kuhusu saratani ya mdomo inasababishwa na nini.
Asante. Sensitivity, ule mwasho, it's a very common. Watu wengi watakwambia ninapokunywa maji baridi nasikia nawashwa, ninapokula vitu vitamu nasikia ama vitu moto nasikia nawashwa. Sensitivity is the first thing unaposikia wakati jino limeathirika. Ile covering ya jino, ile protective covering ya jino, enamel, inapokuwa compromised, either jino limevunjika ama tundu limeanza ama jino limekuwa eroded kwa sababu ya kutumia citrus fruits ama soda nyingi. Hiyo erosion, wakati ile the inner part ya jino, sehemu ya ndani ya jino imekuwa exposed, basi jambo la kwanza ambalo unasikia ni sensitivity. Na unaposikia sensitivity, that's a sign ya kwamba unafaa uone daktari wa meno, na daktari wa meno ataweza kukagua akueleze hii ni jino ambalo iko na ABCD, kazi yake ni tutaweza kuzijaza ama tutaweza kutumia dawa.
Tupokee simu kutoka kwa Ruth Nyaboke. Hujambo?
Si jambo.
Asante sana kwa kutizama. Una swali lipi kwa mgeni?
Swali yangu ni hii. Mtoto wangu ako about 13 years.
Naam.
Wakati anatolewa jino, nyama inamea kwa hapo hiyo gap.
Naam.
Nimempeleka mahospitali mingi, hii nimeshindwa, nitampeleka wapi? Because nyama inatoka kabisa refu.
Naam.
Sasa na kindly nauliza daktari aniambie shida ni nini?
Haya, asante.
Na ni asante.
Asante sana Ruth. Naam, labda utamshauri vipi Ruth?
Thank you.
Anasema jino anapong'olewa yule mtoto wake ana umri wa miaka 13, pale kunatoka nyama kwenye lile tundu.
Hebu rudia,
Tatizo ni nini?
kunatoka nyama.
Nyama inamea pale mahali ambapo jino limeng'olewa.
Kwa kawaida ama kwa the healthy way, wakati jino limetolewa, hiyo sehemu inafaa kupona na ikapona na gum ikajifunga vizuri, na usually hakuna matatizo ambayo tuna experience baadaye.
Kwa hivyo labda ni muhimu aende hospitalini aangaliwe.
Lakini labda kama kuna shida, na kama sio jino moja tu, kama mawili ama matatu, basi itabidi aweze kwenda kwa daktari wa meno ili siwezi jua from here, I cannot be able to advise.
Muda karibu unatupa kisogo, labda tuangazie saratani ya mdomo.
Asanti. Ningependa ku asanti.
Inasababishwa na nini? Mtu anaweza kujikinga vipi? Kwa ufupi naomba.
Asanti. Saratani ya mdomo na imeanza kuwa very common katika Marekani. 3% ama 3% ya saratani zote kwenye mwili ni saratani ya mdomo. Na kuna mambo mengi ambayo yanasababisha saratani ya mdomo, lakini the ones I want to talk about, yale mambo ambayo ningependa kuyazungumzia, na kuna msikilizaji alipiga akauliza kuhusu tobacco. Kwa saratani nyingi ambazo tunaziona ni watu ambao wamekomaa, umri wa miaka 40 na kuelekea. Kati ya zile cause zote ambazo ziko, zile ambazo zinaonekana sana sana ni uvutaji wa sigara, tobacco, kwa muda mrefu, na pia unywaji wa pombe, alcohol use. Na inakuwa hata mbaya zaidi wakati hayo mambo mawili yako combined. Mtu ambaye anatumia pombe na pia anavuta sigara na aweze kufanya haya mambo kwa muda mrefu, usually is a trigger factor kwa saratani ya mdomo. Ningependa kusema kwamba the first thing kuona ni kidonda kwenye mdomo wako, kidonda ambacho hakina uchungu wowote.
Naam.
Na unapoona hiyo kidonda, Unafaa kwenda kwa daktari. Huwa tunaangalia mdomo wetu kwenye vioo, lakini unapoona kidonda ambacho hakiponi, hakina uchungu, jambo la kwanza ni kwenda kwa daktari ili wafanye further test. Usingoje kisha ikaspread, kwa sababu watu wengi wanangojea uchungu.
Naam.
Na katika saratani nyingi wakati uchungu umeingia inakuanga imeenea na
Inakuwa imeenea. Na kuna vile vidonda vya kawaida unapata ka pimple kametoka kwenye ulimi kanauma sana, ama unapata huku juu umepata kidonda mdomoni. Hivyo pia ni vinahusishwa na saratani ama ni vidonda vya kawaida? Naomba sekunde 30.
hapana. Asante. Vidonda kama hivyo huwa tunaviita aphthous ulcers. Mara nyingi ni kidonda ukikiangalia kina ni cheupe ndani na kina uchungu sana.
Naam.
Kuna mambo mengi haijulikani nini na cause hiyo, lakini kwa mambo mengi nutrition is one of them, stress ni jambo lingine, lakini vidonda kama hivyo vinafaa vipone katika siku 5 ama between 5 and 10 days ipone, na usually hazihitaji kuona daktari ama kitu kama hiyo.
Vyenyewe. Naam. Naam, ndio labda tunaambiwa tukule nyanya alafu itasaidia kwa kuponya.
Yeah, nutrition.
Naona pia kuna mzee wa miaka 63 ambaye anatutizama, alikuwa anauliza jinsi atatunza meno yake. Ni mzee ambaye ana umri wa miaka 63. Yeye pia unamshauri azingatie usafi.
Nazingatia usafi.
Naam, shukran sana daktari.
Asante sana Zubeida.
Muda ndio huo umekimbia.
Maswali mengi haya, labda tutarejea siku nyingine.
Lakini nashukuru sana, tutakualika wakati mwingine uweze kutuelimisha mengi zaidi. Shukran sana. Ni Daktari Samson Manduku ambaye ni daktari wa meno katika hospitali ya My Dentist.
Asante sana.
Naomba sote tuamke asubuhi twende hospitalini tukaangaliwe meno na tuzingatie usafi.
Shukran.
Shukran sana mtazamaji, natumai kwamba umejifunza mengi yanayohitajika kujulikana kuhusiana na usafi wa mdomo wako, kwa sababu ni kiungo muhimu ambacho baadhi yetu huwa tunakipuuza. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, sina la ziada. Natumai kwamba nimejibu maswali yako ifaavyo. Jina langu ni Zubeida Koome. Sijui kesho iwapo nitakuwepo. Iwapo sitakuwepo, utakuwa na mwenzangu Mashirima Kapombe. Kwa niaba ya mwelekezi wangu wapiga picha na kila mmoja anasema shukrani za dhati.